E bwana, unaambiwa ukistaajabu ya Musa, e bwana, sijui utayaona Firauni ama hujayaona Firauni, sijui inakaaje hii methali. Ama unaweza sema ukistaajabu ya Jaiva hujaona Lavalava, ama ukistaajabu ya Lavalava hujayaona ya Jaiva. E bwana, msanii wetu ambaye nataka tumzungumzie leo ni Jaiva. Jaiva unamkumbuka mtazamaji? Mtoto kautaka, mtoto kamtaka, mtoto kautaka, huyo mtoto. Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Goma ambalo lilihiti sana maeneo ya Nigeria kule, walikuwa wanalikubali, amfanya mpaka msanii Jaiva akawa anapata show hadi Nigeria kule, naenda kutumbuiza, akaweza kukutana na msanii Davido. Watu wakasema kwamba kuna kolabo inakuja, lakini bado kolabo ya Jaiva na Davido haikuja, ilikuwa ni picha tu ndio zilikuwa zina trend pale mitandao mingi ya kijamii ikiwemo kama vile Instagram, TikTok na mitandao mingineyo hiyo Facebook na YouTube. Sasa huyu Jaiva mtazamaji, ameweza kuacha watu vinywa wazi, hawajui Jaiva yupo wapi. Yani Jaiva sijui amepotea wapi. Haimbi tena. Baadhi ya watu wanasema kwamba ni upepo ulikata. Unajua mtazamaji, huu mziki, huu usanii unahitaji kumaintain. Usanii unajua sio kama blogging. Unaona blogging ama hii uchambuzi, mtu anaweza akapost hata video 10 kwa siku. Sasa ule kupotea ni ngumu, kila siku anapost tu yeye, lakini usanii unapost nyimbo moja alafu unaimarket, ipate views, ipate nini, ikulipe, alafu utayarishe bajeti ya kutoa nyimbo nyingine. Kwa hivyo ukiyumba kihela basi unapotea kimziki. Na pia unahakikisha ukisha hit basi una maintain hiyo hit, lakini ukiyumba kidogo unapotea kimziki. Sasa ndugu yetu Jaiva hapa kidogo amepotea kimziki. Na unajua usanii pia saa zingine ni zari la mentali. Inaweza ukawa uja wakati una hit, ukitoa nyimbo una hit, una hit, una hit, alafu kuna muda ghafla tu from nowhere unapotea. Unaimba nyimbo lakini hazisikiki, unaimba nyimbo lakini hazitrend. Sasa inabidi uweze kukubaliana na hali. Sasa nilikuwa najiuliza huyu msanii Jaiva yupo wapi? Najaribu kumtafuta tufanye interview simuoni. Sijui Jaiva alienda wapi, na iwapo namuuliza Mario anakuambia Mario, Jaiva pia ni mtu na shughuli zake, wewe mtafute tu ukimpata mtaongea. Sasa Jaiva sijui amepotelea wapi. Pia kuna huyu mwingine huyu ambaye alitoka WCB ambaye anajulikana kama vile Lavalava. Bwana Lavalava alivyotoka WCB alikaa kimya kidogo kama miezi mitatu, alafu akaja kuachilia EP yake. EP ambayo ilifanya vizuri sana, ni EP nzuri, iliweza kufanya vizuri sana kwa sababu ilipokelewa vizuri, na akatoa ngoma, akatoa na video kadhaa, alafu baada ya hapo akapotea. Sasa hivi ukiangalia akaunti zake zote, yani ni takriban miezi 4 hajatumia mitandao. Hata ukiingia YouTube takriban miezi 4 kuachilia video, Instagram hivyo hivyo. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwa watu hawa wawili, Jaiva na huyu ndugu yake ambaye anajulikana kama vile Lavalava. Wapo wapi? Wapo wapi hawa waweze kutupatia kazi safi kama hizi, sababu hawa ni wasanii ambao walikuwa wanakubalika hapo mwanzo, lakini mpaka sasa hivi sijui wameishia wapi. Mbona mambo yanakwenda kama hivi, na wakati hawa walikuwa ni wasanii wengine wazuri tu. Bwana, unaweza ukaniachia comment yako pale, unaambie wasanii hawa walienda wapi ama wamepotelea wapi, ama pengine kama ni majirani zako unaweza ukandondoshea comment pale, unaambie bwana, hao ni majirani zangu, wako kitaa tu, tunawaona kila siku, tupo nao kitaani. Sababu unajua wasanii wanaweza kuwa wanapitia wakati mgumu, lakini hawataki kusema. Sasa inabidi uweke mambo yako wazi hapa ili tuweze kujua tunakusaidia vipi. Bwana, tunazungumzia Jaiva na Lavalava. Bwana, comment chochote kama unajua story kwa husu na pale ambapo sasa hivi walipo. Mbona wamekaa kimya? Mashabiki wanangoja kusikia nyimbo zao, lakini wao wamekaa kimya. Sijui ni kitu gani kinawafanya wao waweze kukaa kimya. Bwana, Umbea Media TV azidi kusubscribe, anazidi kukuletea taarifa na burudani zote ambazo ungependa kuzipata.